Mwanamume anapaswa kufanya harusi ya kitamaduni kwa kulipa mahari na fahali kuuliwa ndipo aheshimike katika jamii. Aidha, iwapo mwanamume huyo ana watoto basi atanyang'anywa watoto na familia ya wajomba na kusalia mume pweke katika jamii asipotimiza mila. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amefanya harusi ya kitamaduni ili aheshimike zaidi na jamii. Tazama.
Ni asubuhi na mapema katika eneo la Kerio, wazee wanakutana mahali hapa kwa maandalizi ya harusi ya kitamaduni ya gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ambaye anaoa rasmi mke wa pili.
Leo nimekuja kuhakikisha kwamba ama kuchapa sahihi kwamba mke huyu ambaye nimemwoa ni wangu kabisa na hatawahi kuwa mke wa mtu mwingine.
Katika jamii ya Turkana mwanamume hataheshimika hadi pale atakapofanya mila rasmi ya harusi ya kitamaduni na kulipa mahari, na tena sharti fahali auliwe kwa kudungwa na jamii kusherehekea.
Katika desturi ya Kiturkana, mtu ambalo wajepeana mali wajeua ndume haisabiki katika Turkana wetu.
Mke wa kwanza hapa anamkaribisha bi harusi nyumbani, anamweleza majukumu yake, ila kwa mke wa kwanza anajitwika jukumu la kumlisha bwana harusi.
Mimi ndio mke wa kwanza, ninafanyia mke mwenzangu ambaye ni mke wa pili kufanyia mila vile mimi mwenyewe nilifanyia hiyo mila. Ameweza kutolewa kutoka kwao, tumepeleka kwa kina mwanaume.
Mi nimekuwa sasa mke wa bwana yangu. Mke mwenzangu ya kwanza amefanya mzuri, amekuja kwa hii sherehe, tuko na yeye pamoja, ananipenda mimi.
Unapokosa kutimiza mila hii ambayo ni nguzo muhimu, jamii itakuona wewe kuwa maskini, hivyo basi hustahili kuwa katika meza ya mazungumzo na wazee.
Mtu ambaye hajafanya harusi kama hii hawezi amka aseme kitu, hawezi, kwa sababu hajawahi fanya.
Huyu anachukulia kuwa yeye ni kama ako ni maskini, ana mali, ndio maana haezi akatoa hiyo mali ya kuenda kuchukua huyo msichana akaleta katika boma yao.
Mke anapoolewa, tambiko maalum linafanywa ili mke huyo asitoke nje ya ndoa. Anapakwa mchanga maalum uliogorogwa na maji unaoaminika ni takatifu, maarufu Emunyen.
It is today or yesterday that those children became my own property.
Ile mke ambaye amefanyiwa jambo kama hili, akienda kando na jambo hili, atakuwa amejiweka katika laana ambayo itasababisha kifo katika watu yake ama watoto yake na ama bwana yake ama hata yeye mwenyewe nafsi yake.
Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ambaye sasa ameoa mke wa pili na kufanya harusi ya kitamaduni amewataka viongozi kutimiza mila kama njia mojawapo ya kuheshimika na jamii ya Turkana.
If you have married, you have killed a bull officially, and the elders sit down and share the meat of the cows you've killed. I think that is when you get respected.
Ni rasmi kwamba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ataheshimika pakubwa, sio tu kwa uongozi wake bali pia katika jamii. Hii ni baada yake kufanya harusi ya kitamaduni ambayo ni nguzo muhimu katika jamii ya Turkana. Nikiwa eneo la Kerio, eneo bunge la Turkana ya Kati, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika.